Kuna tabia ambayo nataka ikome hapa Hanang' na nchi nzima, na kaimu katibu mkuu lianza kuifanyia kazi mara moja. Kuna tabia ya halmashauri kwa makusudi wanabakiza hela mwaka wa fedha unapokaribia kuisha, ili iende kwenye mwaka wa fedha unaofuata, alafu hiyo bakaa wanaitumia kwenye matumizi ambayo ni ya hovyo. Hata hapa Hanang' kuna safari mlikuwa mmeziandaa mkaziahirisha. Uongo ukweli?
Kweli.
Kwenye matumizi yapi mnatumia hizo safari?
Tulikuwa hatujapeleka Ya, ingekuwa kwenye bakaa.
Kwenye bakaa. Sasa hiyo tabia nimwelekeze kaimu katibu mkuu, halmashauri zote zitupe tathmini ya hiki ambacho nimemwambia DT asome, na tujiridhishe hiyo bakaa inaenda kwenye fedha za maendeleo, sio kwenye matumizi ya posho na nini. Tumeelewana? Kwa mrudi tena kwenye utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, muyapitie upya matumizi ambayo hayana tija kutoka kwenye bakaa, achana nayo. Hapa nimekuja mnasema tunahitaji bweni. Kwa nini serikali kuu ilete fedha na wakati kuna bakaa? Kwa nini hamjaniambia kwenye bakaa tunatoa kiasi hiki, tunaweka msingi, basi changia kiasi fulani? Lazima tubadilike. Hayo masafari ambayo mnayaandaa ambayo hayana tija, hizo fedha mkae tena. Mimi sitaki kuingilia utaratibu wa mamlaka za baraza la madiwani, lakini mnanielewa. Wananchi wana kiu na maendeleo, hawatafurahi kusikia tunazunguka nchi nzima kwa kutumia bakaa ya fedha ambayo ilitakiwa iende ikajenge bweni, ikatengeneze barabara. Lazima tubadilike. Sasa hiyo Hanang' na nchi nzima, na kaimu katibu mkuu anza kulifanyia kazi mara moja. Nataka taarifa ya uchambuzi kila halmashauri, fedha ambazo zime carry forward mwaka wa fedha mpya na mpango wa matumizi lazima ziende kwenye fedha za maendeleo. Hayo ndiyo maagizo yangu, na hapa Hanang' lisimamie. Mkitempa nalo na tempa na nyinyi.